Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yetu leo. Tumekutana na Dr. Mohamed. Huyu bwana ni mchambuzi lakini vile vile sio mgeni kwako, maana unamfahamu sana kwa sababu ukifuatilia soka la Tanzania hususan Simba Sports Club, basi huyu jamaa unamfahamu na unamuelewa vizuri sana. Sasa leo ametuletea somo darasa hapa la uchambuzi kupitia ubao wake hapa ambayo ameuandaa. Tutajifunza mambo mengi sana kuhusiana na kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Yanga hususan katika mechi ya tarehe 8 mwezi wa 8 ngao ya hisani, maana mshindi wa kwanza anacheza na mshindi wa tatu na mshindi wa nne anacheza na mshindi wa pili. Sasa safari hii Simba amedondokea kuwa nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na mshindi wa kwanza ni Young Africans. Kwa hiyo itakuwa ni dabi ya aina yake tarehe 8 mwezi wa 8. Sasa tumekutana hapa na Dr. Mohamed ili tuweze kuzungumzia swala hilo. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante, nimefurahi.
Umefurahi? Tumeona usajili unaendelea kwa klabu zote mbili kwa maana ya Yanga pamoja na Simba. Kiujumla tumeona maingizo mapya sana kunako klabu ya Simba. Tumemwona bwana Steven Mukwala ameingia, tumemwona Ahoua Charles Gian ameingia, tumemwona ya Jefa ameingia.
Kwala, yes, yes. Agustino Kojefa, Deborah Fernandez, Omari Abdalla, yes, pamoja na Valentino Mashaka.
Na ya Valentino, na tunasikia sikia na Elie Mpanzu na yeye anatajwa tajwa.
Yes, anatataja inaweza ikawa isifike Jumatatu dili lake likawa limekamilika.
Oh, limekamilika.
Kikubwa tu tuendelee kuomba dua na kutia ubani mambo yote yakae sawa, ili Elie Mpanzu kutoka pale AS Vita aweze kutua kwenye ardhi ya Mama Samia.
Na wengine wanasema Elie Mpanzu ni mbadala kabisa sahihi wa mfalme aliyetikisa sana soka Tanzania bara. Hapa namzungumzia King Mayele. Wanasema Mayele anazidiwa kila kitu na Elie Mpanzu. Sijui iko sawa sawa hiyo.
Na huo ndio ukweli, yani kumweka Mayele Fiston Kalala na Elie Mpanzu mbingu na ardhi. Sasa hivi Elie Mpanzu ndo habari ya mjini kutokana na profile ambayo anayo, CV, uwezo wake wa kuchezea mpira, uwezo wake wa kudribble, uwezo wake wa kutengeneza na mashambulizi, uwezo wake wa kufunga ni wa kiwango cha hali ya juu sana.
Habari ya mjini.
Currently ni bora zaidi ya Fiston Kalala Mayele.
Asante sana. Twende kwenye darasa letu. Tunataka tuangalie mifumo ya kocha mkuu ambaye ameingia kunako klabu ya Simba hususan anapokwenda kucheza na watani zao au watani wenu Young Africans siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Hebu tuambie kocha huyu anatumia mifumo gani na endapo timu yake inashambuliwa anafanya nini? Na hawa wachezaji aliowapata nani akae wapi, huyu akae wapi? Hebu tuambie ili mtazamaji wa Mnyasa Media aweze kupata kitu hapa kutoka kwako wakati unaendelea kutoa hili darasa.
Yes, wote tunajua juzi kuamkia jana benchi la ufundi la klabu ya Simba limetangazwa upya, maana yake head coach sasa amepatikana, maana yake wanamzungumzia Fadlu Davids pamoja na washirika wake, maana yake assistant coach, match performance analysis pamoja na fitness coach wameweza kutangazwa kuwa waajiri wapya wa klabu ya Simba. Wachezaji hawa makocha hawa wametokea Raja Casablanca, timu ambayo alikuwa na hudumu huyu Fadlu Davids katika maisha yake ambayo ametoka hapo awali.
Kaja Casablanca.
Ukiangalia kimsingi mwalimu huyu ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1.
4 2 3 1.
Ndio mfumo ambao anapenda. Kizungu anasema ni 4-2-3-1 formation. Ni mfumo mama ambao yeye anapenda sana kuattempt au kwenda nao kwenye career. Na zipo sababu nyingi za kitaalamu ambazo zinaweza kufanya mwalimu aopt na mfumo wa 4-2-3-1. Ni zipi hizo? Sababu ya kwanza ni namna ambavyo unaweza kufanya quick rest defense. Maana yake kwa mfano mpira umeanzisha hapa kwenye cycle of arc, kwenye katikati ya dimba.
Ndio.
Ukianzisha mpira hapa katikati, yes, ukianzisha mpira hapa katikati, hawa wakachukua mpira huu, maybe huu mpira umepigwa hapa pap, ukarudishwa kwa kiungo namba 6 huyu.
Ndio. Ndio.
Namba 6 huu mpira akaupoteza, umechukua maybe na mpinzani ambaye ni mshambuliaji namba 10. Sasa quick rest defense ni namna ambavyo back four, huu mstari wa mwisho wa ulinzi wa uzuiaji pamoja na huu mstari wa pili wa uzuiaji ambao ndio kiungo mkabaji.
Ndio. Ndio.
Ni mfumo wa double pivot, maana yake unakuwa na viungo wawili wakabaji.
Ndio.
Unaweza ukareact haraka kutengeneza shape nzuri ya uzuiaji ukiwa hauna mpira.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu anaweza akapata mpira fast akauleta kwa namba 11 kwa winga hii.
Ndio. Ndio.
Hawa wanakaa vipi? Wanarudi hapa nyuma na hawa wanasogea hapa kuongeza solidness kwenye eneo la katikati, maana yake kufanya huu ukuta uwe ni mkuta mgumu kupitika. Na maana kuna watu sita. Wakati huo namba 10 naye atashuka, namba 9 naye atafanyaje? Atashuka. Wakati huo winga naye atafanyaje? Hawe pia atashuka.
Atashuka.
Hawa wakiwa na with ball, maana yake in possession, Umeelewa vizuri? Hawa wanakuwa off possession au wanakuwa in possession. Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Maana yake wanakuwa wanamiliki mpira. Kwa hiyo ukitengeneza ukuta huu, ina maana ni ngumu kwa timu hii kuruhusu bao, kwa sababu tayari wako ni watu zaidi ya 9 wako nyuma ya mpira. Na nyinyi mtakachofanya hawa timu pinzani opponent ni kurudisha mpira labda huku na huku na kuanza moja katika eneo lao ambao itakuwa ni faida kwa sasa. Na maana wakishaanza katika eneo lao hawa wote watavutika. Wakivutika maana yake it could be easy, itakuwa rahisi kwa hao kupanda, namba 7 kupanda, namba 9 kurudi kwenye natural position yake, namba 10 kurudi kwake, namba 6 na 8 utakuja hapa juu na huu mstari pia nao utasogea. Kwa lango hili litakuwa salama, hili lango la goli litakuwa salama. Kwa ukiwa na mfumo wa 4-2-3-1 unakusaidia kwanza kufanya kitu kinaitwa quick rest defense. Maana yake ni umbo la haraka inayotengenezwa wakati timu yako ikinyang'anywa mpira. Namna ambavyo mnatengeneza uzuiaji mzuri kulinda kile ambacho kimepotezwa, ili sasa huyo adui ambaye amechukua mpira asiweze kutengeneza madhara kwenye eneo lenu na karibu na goli. Ndio faida ya kutumia mfumo wa 4-2-3-1. Na mfumo huu faida yake nyingine tena, unatengeneza shape nzuri ya ushambuliaji wakati mmeanza shambulizi.
Manake hapo
Maana yake mmeanza build up vizuri kwenye eneo la nyuma, maybe mmeanza hapa, mpira wenu umeuanzia, goalkeeper ameanza ameattempt kuleta mpira hapa, akiuleta hapa hawa automatic watapanda. Huyu anaweza kuwa na option mbili, option ya kupiga mpira hapa ndani ina pass kwa huyu namba 5, au kudribble kupitia eneo hili hapa, maana yake atembee na mpira eneo hili. Wakati huo huyu habaki hapa, naye atamove, unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo anaweza kadribble huyu, wakati huo anarudi nyuma na hawa wanarudi nyuma kuzuia eneo lao.
Nyuma, manake wanaweka defense kwa ajili ya kuzuia.
Yes, kwa huyu anaweza kaingia, akishavuka hii line up hapa ana opt aidha huyu namba 10 atapanda, huyu namba 9 pia atakuwa ameingia huko. Aidha alete pass kwa mafundi wa wapigaji pass ambaye tunamzungumzia Deborah Fernandez, yuko kwenye eneo hili.
Deborah Fernandez, kiungo wa wekundu wa Msimbazi.
Yes, kiungo yes, ambaye atakuwa kwenye eneo hili. Tunamzungumzia Augustine Okejepha ambaye katoka Rivers United, atakuwa kama sing sheet. Alafu namba 8 anacheza Deborah Fernandez kwa sababu huwa anapenda kucheza kama namba 8.
Deborah Fernandez. Kwa hiyo huyu nimeona kuna baadhi ya video ambazo nimezitazama, nimemwangalia Fernandez, mchezaji ambaye akishachukua mpira kwanza anawatisha nyinyi viungo wengine timu pinzani, akishawatisha zinapatikana nafasi, anafanya penetration.
Yes.
Nimeona ana mfumo huo.
Yes, ana sifa mbili. Ni kiungo mshambuliaji lakini pia ni kiungo mkabaji at the same time. Kwa anaweza kuzuia, anaweza pia kushambulia.
Anaweza kwenda kushambulia.
Kwa hiyo mimi nikimpanga au mwalimu akiwa na roho katili siku hiyo, siku ya tarehe 8, anaweza kaanza na Deborah Fernandez akampea na Augustine Okejepha. Anakuwa na sifa mbili kwa wakati huu.
Mmoja.
Timu ikiwa na mpira kama hivi ambavyo tunaanza build up phase hapa, mpira umeshasogea umekuja kwa hii namba 3 ambayo anatumia flanks, eneo la kushoto kuutambaza mpira kusogelea eneo la mpinzani. Atakachokifanya akishavuka mstari hapa, hii mid block line margin, ataopt aidha amletee Deborah Fernandez au amletee Augustine Okejepha au amletee Deborah Fernandez kwenye eneo la katikati. Kwa sababu gani? Hawa viungo wawili, namzungumzia Augustine Okejepha namba 6, namzungumzia Deborah Fernandez namba 8.
Ndio.
Wana sifa zingine za ziada mbili ambazo wewe ulikuwa hujui. Sifa ya kwanza ni upigaji mzuri, ni good passers hao wanaitwa.
Sawa sawa.
Tunasema ni midfielder ambao wana sifa za upigaji pass, good passer. Kwa hiyo pasi zao ni nzuri na zaidi ya 95% ya wapigaji pasi wa huyu Augustine Okejepha ni accurate pass, ni pasi ambazo zimefika kwenye mguu
Manake akilenga pasi inafika moja kwa moja kwa mhusika.
inafika kwenye, yes. Na huyu pia ana uwiano huo huo zaidi ya 95% mpaka 96% ya upigaji pasi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema zile penetrative pass kwenye space kama hizi ambazo zinakuwa zimeachwa na wapinzani, wao ni rahisi. Anaweza akachukua mpira huyu hapa ambaye ni Deborah Fernandez akaopt kumpelekea pasi hapa namba 9 ambaye ni Stephen Dese Mukwala kwenye eneo hili, ingawa na mtu, unaelewa?
Mukwala.
Kwa kile
Hapo namzungumzia yuko na mtu kama Mwamnyeto, yupo kama Baka.
yes, kwa Biban Baka au Dickson Job kwenye eneo hili, unaona vizuri? Kwa akiletwa mpira hapa, huyu anaweza kaopt kutoa nafasi pasi fupi hapa. Hii pasi fupi ikifika hapa, anaweza kaopt kuja kwa namba 11 ambao wao watakuwa shaingia kwenye eneo la mpinzani sasa hapa katikati wawili, na huyu namba 7 atakuwa shapanda, unaelewa? Na huyu anaweza kaopt kupiga hapa V au cross ndogo, na hawa wakafanyaje? Wakanufaika na huu mpira wakafunga goli kirahisi. Ndio uzuri wa hawa viungo wawili,
Manake sawa sawa. Manake hapa unamzungumzia Fernandez pamoja na Jefa.
Augustine Okejepha.
Hebu tumzungumzie sasa huyu anaitwa Ahoua Jean pamoja na combination ya Steven Mukwala.
Mukwala. Sasa unapozungumzia Ahoua, anacheza namba 10.
Huwa anacheza namba 10.
Yes. Kwa hiyo kwenye kikosi hiki ambacho utakuwa na Steve Augustine Okejepha, utakuwa pia na Deborah Fernandez juu yao anacheza mtu mmoja tu, Jean Charles Ahoua, MVP huyu kutoka Stella Abidjan ambaye ana magoli 12 na assist 9.
Anakaa namba 10. Ahoua.
Huyu hapa anacheza nyuma ya mshambuliaji ambaye mshambuliaji mwenyewe anakuwa ni Steven Desse Mukwala mwenye magoli 14 na assist 9.
Sawa sawa. Mukwala.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Anakuwa hapa mbele.
Ni mtu mzito huyu.
Kwa wote ambao wanakuwa kwenye eneo hili la mbele, eneo hili la hapa, unanielewa?
Nakuelewa.
Eneo hili la hapa ni watu ambao wana namba nzuri sana za uwanjani. Maana yake unamzungumzia Jean Charles au replacement sahihi ya Clatous Chota Chama inakuwa ni huyu hapa ambaye msimu uliopita amekuwa ni MVP nchini Ivory Coast akiwa na Stella Abidjan, lakini amezalisha kwenye eneo lake, amezalisha magoli 23.
Maanake hapo unazungumzia amewashinda wachezaji wa ASEC Mimosas.
Maana amezalisha magoli 21 akiwa na magoli 9, magoli 12 na assist 9
Maanake hapa sasa ametengeneza nafasi jumla ya magoli 21, amehusika yeye.
na moja amehusika. Yes, huyu hapa. Alafu mbele yake kuna mtu mwingine amehusika na magoli 23. Maana yake ni ana assist 9 na goli 14.
Maanake hapo ni hatari kabisa hapo.
Kwa huyu na huyu combination yao, hawa watu wamehusika na magoli 44 msimu uliopita.
44 msimu uliopita.
Kwa hiyo unajua kwamba eneo hili pekee la ushambuliaji lina magoli 44 ambayo yametengenezwa msimu uliopita, which is advantage kwa nani? Kwa klabu ya Simba.
Kwa klabu ya Simba ni kweli.
Kwa hawa wakilisogelea lango la goli wanakuwa hatari zaidi. Maana yake kama huyu ana sifa ya upigaji pasi nzuri, ana sifa ya kutengeneza nafasi za ufungaji, maana yake ni rahisi kuzalisha nafasi nyingi akiwa kwenye eneo hili la 14 zone.
Sawa sawa.
Unaelewa?
Nimekuelewa.
Kama huyu sifa yake nyingine ni ufungaji mzuri, maana yake ni good clinical finisher huyu. Ina maana chance atakayopata kutoka kwa huyu kiungo playmaker, kiungo mshambuliaji, chance zikiwa tatu, basi ana uwiano wa kufunga magoli mawili mpaka matatu kwa kila chance ambayo anapata. Aidha namba 11 atakayekuwepo kama ni Joshua Mutale kwenye ile eneo, pia naye ana namba zake nyingi ambazo ni nzuri.
Joshua Mutale ya.
Ni MVP aliyopita, mchezaji bora aliyopita na amehusika magoli kadhaa msimu uliopita. Kwa hiyo akipelekewa nafasi huyu akiwa na mpira akiupeleka kushoto ni hatari, akiupeleka hapa kwenye inner pass, kila pass, penetrative pass hapa katikati pia ni dangerous. Maana yake huyu ni rahisi kufunga, huyu ni rahisi kufunga. Lakini pia namba 7 atakayekuwepo maybe labda ni Kibu Denis Kibdenga, naye pia ni shida kwenye eneo hili kwa sababu pia naye ni mzuri kwenye kuingiza mpira katikati. Kwa hiyo hii ndio hatari ninayoiona kwenye huo mfumo wa 4-2-3-1. Kuna option kwenye kujilinda, lakini kuna option kwenye kufanya quick transition, maana yake transition to attacking kwenye eneo la ushambuliaji. Pale timu ambapo inapata mpira inatamani kwenda mbele kuzalisha eneo la ushambuliaji. Ndio maana mwalimu Fadlu Davids ni muumini wa mfumo wa 4-2-3-1 kwa muundo huu.
4 2 3 1.
Unaelewa? Kwa muundo huu
Anakuwa na mshambuliaji mmoja mbele, lakini nyuma yake
kuna anakuwa na mshambuliaji mmoja mbele, unaelewa? Alafu mbele watu watatu, watu wawili, back four ambao ndio hii hapa back four ambao wao unaiona hapa katika ile eneo.
anakuwa na watu watatu. Katikati anakuwa watu wawili. 4 wanalinda watu wanne. Hebu sasa tuangalie kwa Yanga. Nataka tuangalie weakness zao ziko wapi, na ufanisi wao uko wapi, na kocha atafanya nini endapo Yanga siku labda wapo kwenye ubora au wapo kwenye weakness, wapo kwenye ubora au wamekuja kwenye udhaifu. Siku ya Yanga labda wameamka vibaya, kikosi chao hakijawa timamu kwenye uwanja. Yeye kocha mkuu wa klabu ya Simba afanye nini? Na endapo Yanga wameamka sasa, wamekuwa vizuri, wametimia, akina Aziz Ki wamewaka, afanye nini ili kuhakikisha kwamba anapata matokeo, anatengeneza counter attack, anaikabili klabu ya Young Africans na kuandika mabao kwa klabu ya Simba. Hebu tupangie mfumo huo, itakuwaje hapo?
Mfumo pia wa mwalimu kocha Gamondi hautofautiana sana na mfumo ambao wanao kocha David Fadlu kiuhalisia. Namna ambavyo amekuwa akiwatumia wachezaji wake mwalimu kocha Gamondi, kocha wa Yanga, haina tofauti sana na anapowatumia mfumo anaotumia kocha David Fadlu. Ukiangalia kwenye eneo la mbele la ushambuliaji wa klabu ya Yanga, mchezaji pekee ambaye anaweza kumtumia anaweza ka option kwanza na Prince Mpumelelo Dube kuna ile eneo, aanze na Prince Mpumelelo Dube au Clement Walidi Mzize, anaweza kaanzia nje.
Dube. Mzize.
Nyuma yake anaweza ka opt kucheza na Clatous Chota Chama kushoto, akampeleka Ki Stephane Aziz. Unaelewa? Kulia akacheza na Max Nzengeli pia. Namba 8 akamchezesha Pacome Zouzoua na namba 6 akacheza Khalid Aucho.
Sawa sawa.
Anaweza akaanza hivi au akabadilisha. Hii namba 10 akacheza Ki Stephane Aziz. Namba 11 akacheza Clatous Chota Chama ambaye huwa hata Simba anacheza kwenye eneo hilo. Alafu namba 8 akacheza Zizou Pacome, namba 6 akacheza Khalid Aucho. Sasa hawa wakishambulia, huu Ki Stephane Aziz ana takwimu nzuri, ndio MVP, ndio mfungaji bora wa msimu huu akiwa na magoli 22 na assist kadhaa kwenye ile eneo lake ambalo alikuwa anacheza, unaelewa? Prince Mpumelelo Dube ana muda mrefu hajacheza tangu sakata lake la Azam liweze kuibuka, lakini Zo ni mfungaji mzuri, ni good striker kwenye eneo la umaliziaji.
Ndio.
Anapokuwa kwenye box ya mpinzani, eneo la box au 14 zone huwa ni hatari sana. Prince Mpumelelo Dube kasha prove hilo mara kadhaa ambako amecheza NBC Premier League. Wakilisogelea lango wanakuwaje? Wanakuwa kwenye position hii, huku Stephane Aziz yuko nyuma yake, huku atakuwa ni Clatous ambaye pia naye kama playmaker anakuwa kwenye hili eneo.
Manake huyu ni Dube, huyu ni Aziz Ki, huyu ni Clatous Chota Chama, Max Nzengeli.
Huyu ni Dube, Aziz Ki, huyu ni Clatous, huyu ni Max Nzengeli pia. Sasa huyu ndio mwenye mpira ambaye ana option tatu za kupiga. Tio Pacome atakuwa amepanda na Khalid Aucho atakuwa amebaki kwenye hii mid block area, kwenye eneo katikati, unaelewa? Pacome akipanda kwenye ile eneo atakuja hapa katikati, huyu atasogea huku na huyu atakaa kwenye eneo hili na huyu atasogea hapa. Huyu atakuwa na option zaidi ya 4, wapi apeleke mpira ambako kwake ni rahisi ule mpira kufika final decision ambayo ni nzuri, final destination ambayo ni nzuri.
Pila.
Aidha huu mpira aupeleke hapa kwa Max Nzengeli mpira ambaye ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga kutengeneza nafasi, au anaweza kutumia inner kila half. Anaweza kutumia ile tunasema ni inner half space hii, akakata hapa, akatumia eneo hili kuzalisha makosa hapa, aidha kwa mchezaji namba 4 akamfanyia faulo au ikatokea vingineo akanufaika kwenye ile eneo. Ndio maana analazimisha kutumia inner half space, maana yake anaingia eneo hili ili hapa apate bugu za kukwatuliwa kiatu, ili apate mnufaiko wa penalti au kosa lolote hiyo.
Hapo hapo kidogo kabla hujaendelea.
Au huyu kabla hajaingia huku anaweza akadribble wide, akatanua juu kwenye hii flank ya kulia, alafu baadaye akapiga pasi kuja katikati ambako kitamkuta Prince Mpumelelo Dube atamaliza goli hapa.
Swali langu hapa, mechi kadhaa ambazo tumezishuhudia hivi karibuni, hususan ya 5-1 na 2-1 za Simba na Yanga ya msimu uliopita, tumeona eneo la upande wa kulia, beki wa kulia, eneo hususan analocheza Shomari Kapombe limeonekana kuwa na udhaifu inapokuja kwenye swala zima Yanga inashambulia kwa kasi, hususan labda Aziz Ki ameingia kwa kasi, Max Nzengeli ameingia kwa kasi au Pacome ameingia kwa kasi, basi tukuta upande wa Shomari Kapombe unakuwa na kutokuwa na ubora ule ambao tumemzoea Kapombe yule aliyecheza msimu wa 2020 21, 2019 2020. Nini kifanyike sasa kwa upande wake kuhakikisha kwamba hii forward za Yanga, hii ataka ya Yanga ambayo itakuja kuifanyia Simba uhatari kwa mechi ya tarehe 8, Kapombe afanye nini au Israel Mwenda afanye nini?
Kapombe huwa yuko namba 2. Kitu ambacho kinamkumbaga Kapombe, kitu kimoja tunakita kwenye medicine au kwenye medical tunasema induced pressure. And induced pressure is when somebody produce its own internal pressure. Yani mtu anazalisha pressure yake mwenyewe mwilini.
Maana unamuona tu mchezaji anaanza kutetemeka mwenyewe, kuhofu mwenyewe, ndio Shomari Kapombe.
Unaanza kuhofu. Huwa ni kitu ambacho kinamkumba nani? Shomari. Ni kwa sababu ya intense ya mchezo. Mchezo ulivyo tension, pressure. Lakini Shomari Kapombe kuna kitu ambacho pia kinamkamata. Maana huwa akipanda juu kuna overlap. Sijui tumeanzia kwake labda hapa.
Ndio.
Ayubu Lakedi ameanza mpira hapa.
Kwa Kapombe atembee nao, ndio.
Akisema au dribble kupandisha juu, team zinapanda. Wakati huo amefika kwenye eneo hili akinyang'anywa mpira, maybe labda alikuwepo nani, labda Nickson Kibabage au Romalisa ambaye ameondoka. Akimnyang'anya mpira, huu mpira mara ya kwanza akinyang'anya, anakimbia nao wide. Maana yake huyu Kapombe anachelewa kurudi kwenye eneo lake kuja kuziba space ambayo kaiacha wazi.
Manake hana kasi ya kurudi nyuma kwenda kudefense.
Yes, huwa anachelewa kurudi kwenye eneo lake hili ambako sasa kama huyu atapata mpira akiweka katikati kwa Khalid Aucho, kwa sababu pia naye pia ni good passer, ni mpigaji mzuri wa pasi, akipeleka kwa Stephane Aziz ambaye ana uwezo wa kudribble, anaweza akimbia na mpira kilomita nyingi, au eneo refu, au huyu Clement, huyu Aziz Ki akipeleka kwa Chama au Dube, ni rahisi kwa timu kuzalisha goli kwa staili, kwa sababu huku hakuna muundo ambao nilikuwa nazungumzia quick left defense, namna ambavyo eneo la idara ya kiungo cha ukabaji pamoja na eneo la back four wanarudi haraka kutengeneza shape ambayo itawapa unafuu kuwazuia maadui ambao wamewanyang'anya mpira.
Akampa Dube. Kwa Chama.
Sio nzuri. Kwa hiyo sasa huyu akishakunywa mpira hapa huwa anachelewa kurudi eneo lake hili, kitu ambacho ni hatari, kinasababisha makosa na kufungwa. Nakupa mfano mechi ambayo imeisha Novemba 5 ya Simba na Yanga, mpira alipoteza mpira Saido kwenye eneo la Yanga. Saido na Bareka alipoteza mpira kwenye eneo la Yanga. Saido kwenye eneo la Yanga alipoteza mpira na nia akaanza kudribble. Huyu Kistefan alifanya dribbling 7, yani dribble 7 hapa katikati hapakuwa na mtu yeyote ambaye anaweza akamclash, kumblock au kumzuia.
7
Maana yake timu yote ilikuwa imeenda juu, imesahau kurudi Na wakati inanyang'anywa mpira haikufanya kitu kinachoitwa quick rest defense, shape nzuri ya kuunda nyuma kuilinda goli.
nyuma. Kwa ajili ya safu ya ulinzi haikuwepo bora.
Yes, wakati timu ikiwa haikuwa bora, ikiwa haina mpira. Kwa hiyo kilichotokea, yeye akawa na uwanja mpana wa kudribble, huku Walidi Clement Mzize akisogea eneo hili, huku juu beki yao akasogea paka juu, akaopti kupiga huyu akapeleka mpira dribble 7 paka anakuja kufunga goli hapa.
Sawa sawa.
Maana yake ndio hicho ninachokuambia mimi. Kwa kikubwa ni kwamba ili Shomari Kapombe aweze kuondokana na hii kadhia ambayo anaweza kukutana nayo kwa hawa washambuliaji ambao mbele wameongeza safu nzuri, hasa Principal Mareo Dube, Clatous Chama kwenye eneo hili, lazima kwanza akubali kuteseka. Maana yake dakika 90 za uwanja ziwe za kutoka jasho, kwenda na kurudi, anakopanda juu kutoka kwenye eneo hili kwenye build up phase na kuelekea juu kwenye overlap, maana yake kutengeneza mashambulizi, lazima akubali kurudi haraka kuziba shimo space.
Atoke jasho.
Mpira ni mchezo wa makosa, maana yake anapokuwa na kosa ndio space inapatikana. Ikipatikana space ndio mpinzani wako anaitumia hiyo kukuadhibu.
Unaadhibiwa.
Kwa hiyo hili eneo likiwa lina mtu kila wakati, na maana yake makosa hayo akizibika, ni rahisi hili eneo la box area ambayo ina golikipa kuwa salama na salimini.
Tumalizie kwa ufupi. Mtazamaji wa Mnyasa Media, bila shaka unazidi kupata madini ya kimichezo kutoka kwa Dr. Mohamed, mchambuzi wa soka na vile vile shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, sio wale wa mtaani, yani huyu yuko official shabiki wa Simba, bila shaka unamfahamu. Tumalizie kwa ubora wa Ayoub Lakred. Ayoub Lakred, mimi binafsi nilitambua ni golikipa bora kwenye mechi ya Wydad Casablanca katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ile msimu uliopita. Simba ilikuwa imezidiwa kwenye mabeki wa pembeni, lakini Ayoub Lakred alifanya save zaidi ya 4 katika dimba la Benjamin Mkapa. Yeye yuko na mchezaji wa Wydad amalize, lakini anashindwa kumaliza. Ayoub Lakred anacheza, ana punch ndani, anacheza tena, anatoa kona, anacheza tena, anadaka. Ayoub Lakred unamwonaje kwenye ubora huu wa wachezaji wa Young Africans na ubora huu wa wachezaji wa Simba ambao wameingia katika ingizo jipya?
Golikipa siku zote duniani anakuwa ni bora kama ana ulinzi mzuri. Unapokuwa na ukuta mzuri wa uzuiaji ndio ambapo unampata golikipa bora. Lakini kila mara mashambulizi ambayo yanakuja golini kwenu yanakuta ukuta umeregea, maana yake kuna space nyingi za kupita, huwezi kumpata golikipa bora. Maana yake itakuwa rahisi yeye kushambuliwa na kufungwa magoli kirahisi. Ayubu ni golikipa ambaye ni mzuri. Mechi ya Simba na Wydad Casablanca mwanzoni tu alikuwa michomo mitatu ya hatari ambayo it could be a goals. Mechi dhidi ya National Ahly dakika za mwanzoni alikuwa michomo karibia minne pia.
Kweli. Ni sahihi.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana kwa uwezo wake binafsi, plus akilindwa na ukuta imara ambao nauona umeanza kutengenezwa.
Kina Mohamed Hussein, kina Shemaloni Fondo.
Mtu kama Valentino Nouma anaweza kawa ni mchezaji bora sana ambaye atatumika kulinda huo ukuta back four. Mtu kama Shomari Kapombe au Duchu au Israel Mwenda kama akiendelea kubaki kwenye kikosi, kama alivyoendelea kubaki kwenye kikosi Israel Mwenda ameongezewa mkataba miaka miwili, atakuwa ni mtu sahihi kwenye eneo hili.
Ni kweli ameongezea, ni kweli.
Lakini kama atasajiliwa Chamou Karaboue kutoka Ivory Coast, Racing Club pale nchini Abidjan, pale jijini Abidjan, kuna ile eneo ambalo alikuwa anacheza Henock Inonga Varane Baka, atacheza Shemaloni Fondo kwenye eneo hili kufanya ukuta huu kuwa salama zaidi.
Manake atacheza na Shemaloni Fondo.
Juu yao kutakuwa kuna eneo lingine la ulinzi ambalo linaongozwa na viungo wawili wa kizuiaji, double pivot, tunazungumzia Deborah Fernandez pamoja na Augustine Okejepha.
Deborah Fernandez.
Kama ile eneo itakuwa salama, bila shaka naziona clean sheet nyingi sana msimu huu ambako Ayoub Lakred ameongezewa mkataba mwaka mmoja ukiwa na kipengele cha kuongeza mkataba mwaka mmoja mwingine kama atakuwa na performance zaidi. Fikiria kwa ukuta ambao alikuwa nao Simba ambao kila msimu, kila goli, kila mechi ilikuwa inaruhusu goli, lakini bado ana takwimu bora sana.
Naruhusu goli moja.
Baada ya Rey Matapi kuna clean sheet nzuri.
Ayoub Lakred ni kweli.
Sasa ni Ayoub Lakred ana clean sheet pia nzuri. Kwa hiyo top 3 goalkeepers ambao wamefanya vizuri msimu huu ni Ley Matampi kutoka Coastal Union, ni huyu Ayoub Lakred pamoja na Didier Diarra kutoka pale Young Africa. Kwa hiyo naiona eneo lake itakuwa na muunganiko mzuri wa nyuma ambao utamsaidia yeye kuwa salama na hakika goli kwake kutakuwa hakuna kazi nyepesi wala ngumu, kwa sababu inategemeana na hawa shape yao wametengeneza vipi ili kumlinda yeye.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Asante sana.
Bwana, naitwa Dr. Mohamed Hamisi. Yes, pale Instagram napatikana kwa Dr. Mohamed Hamisi hivyo hivyo, na mitandao yangu yote Twitter, Facebook pamoja na YouTube, Dr. Mohamed Hamisi.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Asante.